Dead Sea, hili ni ziwa ambalo tumezoea kuliita bahari mfu ama bahari ya chumvi. Leo tuna habari ya ziwa hili ambalo linapatikana kule Mashariki ya Kati kama ambavyo tutakueleza. Mimi ni Rafael Mtui, ninakukaribisha katika chaneli hii ya RGS TV ambalo ni jina tunalitumia upande wa YouTube, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la RGS TV Official. Dead Sea ni moja ya maziwa ambayo yana masuala mengi ya kushangaza na kusisimua, na ndio maana kamera yetu leo tutamulika hapa.
Dead Sea kiuhalisia sio bahari kama ambavyo jina lake lilivyo, lakini ni ziwa lililo mpakani mwa Israeli na Jordan, ambapo kwa upande wa Israel na West Bank kwa maana ya ukingo wa magharibi, ziwa hili liko upande wa magharibi, lakini pia liko upande wa mashariki kwa nchi ya Jordan kwenye lile bonde la ufa liitwalo Jordan Rift Valley. Jambo la kwanza kufahamu kuhusiana na ziwa hili ni kwamba hili ni moja ya yale maziwa yenye kiwango kikubwa sana cha chumvi duniani, yani hypersaline lakes. Maji ya ziwa hili yana chumvi ambayo ni mara 10 zaidi ya maji ya kawaida ya bahari. Kiwango cha chumvi katika ziwa hili, yani salinity percentage, ni asilimia 34.2. Ziwa linaloongoza kwa kuwa na chumvi nyingi sana duniani ni bwawa kimsingi. Hili linaitwa Gaetile, lipo nchini Ethiopia, mahali panapoitwa Afar. Bwawa hili lina kiwango kikubwa sana cha chumvi ambapo kinafikia asilimia 43 na kulifanya kuwa ndio maji yenye chumvi nyingi namba 1 duniani. Ziwa lingine ni Lake Retba, hili lipo nchini Senegal ambapo lina salinity ya asilimia 40. Yapo maziwa mengine machache yanayoongoza kwa kuwa na chumvi nyingi kuliko hili la Dead Sea kama ziwa Vanda na ziwa Don Juan Pond. Haya yapo barani Antarctica na ziwa Assal ambalo lipo nchini Djibouti. Dead Sea linapokea maji kutoka mto Jordan. Maji ya mto huu si ya chumvi, ila yanapofika katika ziwa hili yana evaporate kutokana na joto kali ama desert climate ya ukanda huu wa Mashariki ya Kati. Hata hivyo, maji ya mto Jordan hutumika mno kwa shughuli za umwagiliaji na nyinginezo na hizi nchi mbili, yani Israel pamoja na Jordan. Ziwa la Dead Sea halitoi maji bali hupokea maji kutoka mto Jordan. Lakini ipo hatari inayokabili ziwa hili. Inakadiriwa kwamba baada ya miaka 50 ijayo ziwa hili litakuwa limepotea, kwa maana kwamba maji ya ziwa hili yatakuwa yamekauka kabisa. Jambo la pili kufahamu kuhusiana na ziwa hili la Dead Sea ni kwamba eneo hili ambapo kuna ziwa hili ndipo mahali ambapo pako bondeni zaidi kuliko sehemu yoyote ile katika eneo la nchi kavu la sayari yetu ya dunia. Mahali hapa ni mita 430.5 chini ya usawa wa bahari. Zingatia, ni chini, sio juu ya usawa wa bahari. Kwa sababu hii, ziwa hili ndio ziwa lililo bondeni zaidi kuliko ziwa lolote lile, ndiyo maana linaitwa the world's deepest lake. Hapa tusichanganye, sehemu ambayo ni bonde zaidi upande wa baharini ni Mariana Trench ama Challenger Deep, ambayo ipo katika bahari ya Pacific na inamilikiwa na Marekani. Kutokana na chumvi nyingi katika ziwa hili la Dead Sea, hakuna kabisa uwezekano wa kiumbe chochote kuwa hai ndani ya maji haya, na ndio maana ziwa hili kupewa jina la Dead Sea, yaani bahari iliyokufa. Swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, inawezekana kuogelea ndani ya ziwa hili? Kiukweli ni vigumu sana kuogelea katika ziwa hili kutokana na chumvi nyingi iliyopo ndani ya ziwa hili. Wengi tumeona video za watu wakiogelea kwa kuelea juu ya maji pasipo kuzama, ikiwemo picha hii unayoiona hapa ya mtu akielea ndani ya ziwa hili huku akiwa anasoma gazeti pasipo kuzama. Ni kweli kwamba katika ziwa hili maji huwa mazito kuliko mwili wako, ndio maana ni rahisi kuelea juu ya maji haya pasipo kuzama. Hypersalinity ya maji haya hukufanya ujisikie tofauti kabisa na unavyojisikia ukiwa kwenye maji ya kawaida, na hivyo unaweza kuelea kirahisi kabisa. Hiki unachokiona katika picha hizi, watu wakijipaka matope, huenda kimekuachia swali. Je, watu hawa wanamaanisha nini? Maana si kawaida watu wazima kama hawa kujipaka matope ya ziwa hili. Na kila mtu anavyoonekana hapa, anaonekana kuzingatia sana kujipaka matope ya ziwa hili, tena mwili mzima. Iko hivi, kitendo hiki cha kujipaka matope ya ziwa hili kilianza tangu miaka ya nyuma sana kabla ya Kristo.
Kuliwahi kuzuka uvumi kwamba matope ya maji haya ni dawa ya matatizo kadha wa kadha ya ngozi. Miaka ilivyosonga ilibidi pafanyike tafiti za kitaalam ili kuthibitisha kama ni kweli kile watu walichokuwa wakisema kina ukweli ama la. Matokeo ya tafiti hizo za kitaalam zilikuja na majibu ya kustaajabisha sana, kwani ilionekana kwamba matope ya ziwa hili yana muundo wa kipekee sana uliojaa madini mengi yenye kuleta afya ya ngozi kama vile magnesium, calcium, potassium, bromide, zinc pamoja na chuma. Sasa hapo ndipo mambo yakawa mambo. Watu kutoka kila kona ya dunia hufika hapa kwa ajili ya kujipaka matope ya ziwa hili ambalo kwa Kiswahili tumesema kwamba linaitwa Bahari Mfu, yaani Dead Sea, au wengine wakiliita bahari ya chumvi. Ngoja tuingie ndani kidogo tuone faida zilizo kwenye tope la ziwa hili ambazo wanasayansi waligundua katika tafiti zao. Kwanza kabisa, tope hili hufanya kazi kama exfoliator au detoxifier, yaani unapojipaka tope hili, wakati unaposubiria kwa dakika kama 20, tope hili hukauka mwilini mwako huku likinyonya sumu zote kwenye ngozi, uchafu wote, seli zote za ngozi zilizokufa na mafuta yaliyozidi kwenye ngozi. Wakati unapoenda kunawa matope haya, uchafu wote huo huwa unatoka kabisa, huku ngozi yako ikibaki na afya bora kabisa. Na ukweli ni kwamba huwa unajisikia ngozi ikiwa laini mno na ikiwa safi. Faida ya pili ya tope hili ni kwamba huingiza ndani ya ngozi yako madini muhimu sana kwa afya ya ngozi ambayo huifanya ngozi iwe laini na yenye maji, yani hydrated. Ikumbuka kwamba tope hili lina madini muhimu kwa ngozi zaidi ya 21. Faida ya tatu ya tope hili ni kwamba huondoa magonjwa mabaya ya ngozi kama psoriasis na eczema. Haya ni magonjwa mabaya sana ya ngozi, lakini matope ya ziwa hili huweza kabisa kuondoa hali hii. Hata kama ngozi ni kavu, inawasha, iko rafu, basi ukipata tope la ziwa hili unakuwa umepona. Faida ya nne ni kwamba tope hili linaweza kuifanya ngozi yako isizeeke, yaani tope hili ni anti-aging. Huondoa mistari yote ya ngozi, makunyanzi na huyeyusha vinundu vyote vya uzee. Pia huboresha mzunguko wa damu mwilini, yani blood circulation, na pia kufanya uzalishwaji mpya wa seli za ngozi. Mwisho ni kwamba tope hili ni dawa ya tatizo liitwalo acne. Acne ni tatizo la ngozi ya usoni ambalo mara nyingi huwapata zaidi vijana wanapopevuka, ambapo uso huwa na vipele ama chunusi nyekundu na huweza kusambaa hadi shingoni, mabegani na kifuani. Mara nyingi tatizo hili ni sugu, sababu madonda haya yakianza kupona, mengine huanza kuota upya. Tope hili sio tu kwamba huponya tatizo hili, bali pia huondoa chanzo cha tatizo hili kwa kunyonya sebum iliyozidi mwilini ambayo husababisha tatizo hili, na pia huwa bakteria anayesababisha tatizo hili. Kwa faida hizi ndio maana ukiwa nchini Israel na nchini Jordan, matope haya huuzwa madukani kwa watu ambao hushindwa kufika ziwani hapa kujipaka. Tumalizie na hili. Kuna watu husema kwamba eneo hili ambapo ziwa hili lipo ndipo palipokuwa ile miji maarufu kutoka kwenye Biblia, Sodoma na Gomora. Huunganisha dots na kusema kwamba baada ya Mungu kuangamiza miji ile kwa moto kutokana na dhambi zao, basi aliamua miji hiyo igeuke kuwa ziwa la chumvi, yaani bahari mfu, ambalo ndani yake hakutakuwa na kiumbe chochote kitakachoweza kuishi ndani ya ziwa hilo. Ni kweli kwamba Dead Sea ni bahari mfu, kwa maana kwamba kutokana na chumvi iliyo ndani ya maji haya, basi hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuishi ndani ya maji haya. Lakini hapa sio mahali ilipokuwa miji ya Sodoma na Gomora. Kuna sehemu inaitwa Sedom, pwani tu ya ziwa hili, ambapo pana kiwanda maarufu kiitwacho Dead Sea Works. Hiki ni kiwanda kikubwa ambacho hushika nafasi ya 4 duniani kwa kuzalisha na kusambaza bidhaa za potash. Hapa Sedom ni moja ya sehemu ambazo husadikika zaidi kuwa ndio mahali miji hii ya Sodoma na Gomora ilipokuwa. Kuna maeneo kadhaa jirani na ziwa hili pamoja na upande wa nchi ya Jordan ambapo yanasemekana ndipo ilipokuwa miji hii, na kila mtaalamu akijaribu kuleta ushahidi wake, na karibu kila ushahidi unakuwa na mashiko yake. Pamoja na yote haya ni kwamba haiwezekani Sodoma na Gomora ziwe mbali na maeneo haya ya ziwa la Dead Sea.